Pana shaka hujambo, karibu. Hii ni Kizimbani kutoka Top Plus TV. Tunakutana hapa kila siku ya Ijumaa na kukutanisha na watu mbalimbali, na leo namleta kwenu mwanahabari na mtangazaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania, maarufu tu hapa Tanzania, lakini Afrika Mashariki na Kati, lakini pia Afrika nzima. Amekuwa tofauti sana ukilinganisha na watangazaji wengine wa kandanda hapa nchini. Lugha yake ya Kiswahili, maneno ambayo anatumia yamekuwa maarufu sana na watoto wadogo wamekuwa wakiyatumia hata wanapokuwa wao wanacheza soka huko mitaani. Jina langu ni John Deki, karibu dakika 30 tutazungumza nawe hapa. Karibu sana Baraka Mpenja.
Nakushukuru sana Ndeki.
Na kukumbusha mtazamaji, tuko kwa udhamini mkubwa wa Grace Product ambao hao ni watengenezaji wa bidhaa asili na hivi sasa wakiwa na zoazoa dawa ya meno ambayo inapatikana kwa watu wazima na watoto pia, ambazo zimetengenezwa kabisa kwa ubora wa hali ya juu. Wanapatikana pale stendi ya daradara Segerea mwisho pale, ukifika ulizia tu Grace Product utapata bidhaa zao. Karibu sasa katika dakika zetu 30 na moja kwa moja naanza kuzungumza mazungumzo na mgeni wangu hii leo, Baraka Arson Mpenja maarufu kama Sauti ya Radi.
Naam, naam. Mwamba wa Malila, fahari ya Itete.
Tete iko nani Mbeya vijijini huko.
Itete Isutu huko baba. Mbeya vijijini, kijijini sana huko, na ni eneo dogo ambalo halina umaarufu sana. Pengine baada ya mimi kufanya shughuli hizi za utangazaji, nimeamua kutoa shavu na sisi tuonekane tupo, ili mtu akifika Itete kule Umalila ambako ni kabila dogo, akisikia tu mwamba Umalila, akiwakuta Umalila akamwambia ndo ndugu zake na Baraka Mpenja, akamwambia ehe, basi unakuwa umetangaza, umechangia angalau katika uhai wako kukuza kwenu ulikozaliwa.
Wengine wakiwa kama hivi watu mashuhuri kidogo, kutaja sehemu walizotoka inakuwa ni ngumu sana. Kwa nini imekuwa rahisi hivyo kutaja mpaka kijiji, kata na wilaya uliotoka?
Mtu kwao. Mimi nimefundishwa kwamba mtu kwao, haijalishi ni kuzuri ni kubaya, ndio kwenu. Hakuna mtu yeyote, niwe mimi Baraka Mpenja, John Ndeki, Jackson Lupanda, Mwaisa, Bwana Matrach rafiki yangu namzungumza hapa, ambaye aliandika barua kwa Mwenyezi Mungu kwamba naomba nizaliwe Masaki, naomba nizaliwe labda tuseme Mikocheni, naomba nizaliwe Ulaya.
Mikocheni
Unapozaliwa tu ulipozaliwa ndo hapo hapo unajikuta tu bwana uko Itete.
ndo hapo hapo ndo ulipo.
Vipi? Hii dunia wapi? Anambia ndo kwenu, wazazi wako tuko hapa, kwa kwenu ni kwenu.
Hapa.
Haijalishi kuko vipi. So mimi ni mzalendo wa nyumbani na sijawahi kusema mahala popote kama ni mtu wa town. Mimi nitoka Bushi. Kwa hiyo unaweza kutoka Bushi kusikoeleweka, ingawa tunaona sawa tu, maanake tunakula maisha fresh kabisa kule. Tukaja mjini, hata ungekuwa nani, huo ni JPM kwa si wa Chato bwana. Mzee mwamba wa Chato.
Kabisa kabisa. Kizimbani nimekualika hapa kufahamu mambo kadhaa yanayokuhusu wewe na yale ambayo yanahusu kazi yako kiujumla. Baraka huyu ambaye hivi sasa tunamfahamu mashuhuri kwa kutangaza kandanda au kabumbu. Kuna watu wanakufahamu kabla ya kuwa Azam TV, lakini kuna wengine wamekufahamu ukiwa Azam TV. Kabla ya kuwa Azam TV, Baraka Adson Mpenja awali alikuwa anashughulika na nini hasa?
Na mimi nilikuwa mwanafunzi wakati huo. Unajua mimi nimetoka chuo, kituo changu cha kwanza kuajiriwa rasmi, yani professional contract, ni Azam TV. So nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, School of Journalism and Mass Communication, au kitivo kile cha uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Mimi nilisoma mawasiliano kwa umma, BA Mass Communication. Nikamaliza 2014 mwezi Julai, tena tarehe mosi ndio ulikuwa mtihani wangu wa mwisho. Nilikaa mwezi wa 7, wa 8, wa 9 katikati nikapigiwa simu na kiongozi mmoja wa Azam TV, akawa anataka nionane naye kwa sababu wanataka wanipe kazi, na kazi walikuwa wanipe ni ile ambayo nilikuwa naifanya wakati nasoma, kwa sababu nilikuwa natangaza redio, nilikuwa na redio Mlimani na Mlimani TV, lakini pia nilikuwa ni mwandishi wa blog ya Shaffih Dauda na brother yangu anaitwa John Bukuku, ilikuwa inaitwa Furushangwe blog, lakini pia nikawa na ya kwangu bkmtata.com.
Furushangwe. Hatusikii tena hiyo.
Imekufa kifo cha kawaida sana, kifo maarufu kile, haipo tena. Lakini nikiwa niko pale nilikuwa naandika sana by the way. So wakati Azam wananihitaji, walikuwa wanataka mtu ambaye atameneji zile kurasa zao za social media, lakini pia wataka kuniongezea na ile tovuti ya club ya Azam, kwa maana Azam Football Club. So nilifika pale kama mtu wa social media, ndio maana hata ile title yangu ya kwanza ilikuwa ni online editor, wakaongezea na producer. Na hii ilitokana kwa sababu waliniuliza, ukiachana mambo yako ya mitandao haya, kuna kitu kingine unaweza ukakifanya? Mimi nikasema ni producer, kwa maana mtayarishaji wa vipindi hususan vya michezo, kwa sababu wakati niko Mlimani kwa nafanya kipindi cha michezo radio Dimbani Leo, lakini pia nilikuwa nafanya Spoga Sports and Games program kwenye Mlimani TV. So nilikuwa nimefanya production na nimefanya kazi ya kutangaza pia. Kwa hiyo nikamwambia mimi kwenye production, kwa maana uzalishaji naweza kufanya, si utangazaji, sikuwaambia. Kwa hiyo wakanipa vipindi vingi nianze kuvitengeneza. Nilivyovitengeneza nafikiri waliona na nina mwelekeo na naweza kuifanya kazi ile. Wakasawa hata kama waliniajiri kwenye mambo ya mtandao. Nikaendelea kuwa producer ya vipindi mpaka baadaye sana ambapo niliomba nafasi ya kutangaza kwa ugumu sana ikapatikana, kwa sababu nilikuwa sina uzoefu wowote.
Hapo ulipenyaje hadi wakakuamini na kukupa nafasi ya kuwa mmoja kati ya watangazaji ndani ya Azam TV?
Baada ya hapo
Kwa sababu nakumbuka wakati wewe unaingia 2014 kulikuwa na wakongwe wengi walikuwepo, na nafasi hii uliipataje?
ndio wapo.
Unahisi kitu gani ambacho kilifanya wakakuamini na kukupa nafasi?
Kwanza haikuwa rahisi, unajua wanasema hakuna jambo rahisi kwenye maisha haya. Ilikuwa ni ngumu sana kupenetrate au kupenya katikati ya magwiji. Nakumbuka wakati ule watangazaji vinara walikuwa ni Hassan Hemedi Mvula, Baba Kudu, alikuwepo Nurudini Seleman, ambaye siku za karibuni ametangaza mechi ya Simba, JKT Tanzania na Simba.
Na Simba na JKT Tanzania.
Wengi, yuko siku nyingi sana unajua. Lakini alikuwepo pia Clifford Mario Ndimbo, msemaji wa shirikisho la soka Tanzania TFF.
Ndimbo.
Alikuwepo Twalib Omar Mua ambaye ndo alikuwa ndo kijana kuliko wote, yani alikuwa ndo chipukizi, lakini alikuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo wakati mimi naingia, na alikuwepo pia Florian Kaijage,
Kaijage.
na ndo alikuwa kiongozi. So nilimfuata Florian Kaijage kwamba bwana, mimi nahisi ninaweza kutangaza. Ilimchukua muda mrefu na ilikuwa ngumu kwake kuamini, kwa sababu kila akiniuliza umewahi kutangaza, sikuwahi kutangaza, zaidi ya kuona tu wakati ule Mlimani pale AFCON 2012 Zambia akichukua ubingwa, Anuari Mkama, Amos Gomba, wale walikuwa wafanyakazi wa Mlimani TV na Mlimani Radio, walikuwa wanatangaza ule mpira kupitia radio, lakini wanaangalia kwenye TV. So wakati nawaona kuna vitu wanavifanya, mimi naona naweza nikafanya, so inanizidi kunipa shauku, kwa sababu kutangaza ni ndoto ambayo nimeitengeneza miaka mingi sana nikiwa mdogo miaka hiyo, umeelewa? Lakini kupata nafasi kwa ni ngumu. Kwa hiyo nikamuomba Kaijage, alikataa mara zote, hakuwahi kukubali mpaka siku ilipotokea nafasi ya ujanja ujanja tu ya kupenya kiaina. Kwa sababu nakumbuka kuna siku alinichukua Mvula akasema twende Chamazi utatangaza. Kwa mimi nikashika makabrasha yake yale kwenda Chamazi kule, lakini sikutangaza siku ile. Kwa hiyo alivunja maagizo kwamba huyu ngoja, hatuwezi kumwamini, kwa sababu biashara ya Azam TV ni football.
Ni
Sasa ukienda ukiharibu mambo yanakuwa mabaya na watamuuliza umempaje huyu.
biashara
Bahati nzuri umefanya vizuri. Kwa hiyo baadaye tukaenda kama nikapata nafasi kama mtangazaji mwenza Com2, bila hata Kaijage kujua kiongozi wetu. Alinisikia hewani Chamazi, tena kwa Taifa Cup ya wanawake. Lakini nafikiri nilifanya kwa kiwango kizuri, haikuwa mbaya, ndo kwanza naanza. Kesho yake akaniita akaniambia, nimekusikia jana Kumbe uko vizuri. Akaniambia una matatizo 1 2 3. Rekebisha hayo. Si unajua Kaijage, rekebisha hayo.
Hayo.
Lakini kumbe uko vizuri. Kuanzia pale akatengeneza imani kiasi. Akaja kiongozi Baruani Muza, ikawa ni ngumu pia kuniamini kwa sababu yeye alikuwa ametoka BBC, alafu yeye ni senior commentator. Kuna vitu vikawa vigumu kiasi, lakini ni kutengeneza njia. Kuna siku nikaaminika, nafikiri pia na Mwenyezi Mungu alichangia kwamba huu ni wakati wako, anza. Wakaniamini wao kidogo kidogo, wakaniamini sana sana sana, na wakaniamini zaidi. Nafikiri sasa wapo katika stage ya kuniamini zaidi kwamba jambo kubwa la ofisi linapokuwepo wanahitaji kitu kikubwa, wananiamini kwamba huyu anaweza akatubeba kwa kiwango kubwa na akafanya kazi yetu vile tunavyohitaji. Tuko wengi, lakini kuna wakati inabidi mmoja aende akafanya, wengine wasubiri. Kuna siku atafanya mwingine, mimi nitasubiri.
Mechi yako ya kwanza unapewa nafasi ya kutangaza, ulijisikiaje? Na mara nyingi unapopewa kitu ambacho umekihangaikia kwa muda mrefu, pressure inakuwa kubwa. Wewe ulikuwa katika hali gani ulipokuwa na
Pressure ilikuwa ni kubwa. Kwanza mechi ya kwanza ya kwanza kabisa kutangaza haikuwa mechi ya ligi. Ilikuwa ni mashindano ya Airtel Rising Stars, yale ya vijana. Walikuwa wanacheza Temeke nafikiri na Ilala pale uwanja wa Karume. So wakati ule nimetoka kwenye kifungo, kuna kipindi nilipigwa bani kidogo kwamba nisifanye kazi za kutangaza karibia miezi miwili mitatu, na ilikuwa inaenda.
ulifanya nini?
Yeye kiongozi alisema kuna kitu nilikosea kwa utashi wake, na hakufurahishwa, kwa akasema ananiondoa katika kutangaza, akanitoa kwa muda mrefu sana. Kwa sikuwa na shughuli ya kufanya ofisini. Nilikuwa naenda na saini narudi nyumbani, naenda na saini. Sasa
Ilikuweka katika wakati gani?
ilinichosha sana kwa sababu mimi nimeajiriwa kufanya kazi. Kama hufanyi kazi, inakuwa ni jambo baya. Na alifika mara nikasema ninaacha kazi kabisa kabisa, na nilitaka kuondoka, lakini kuna mtu akaniambia usiondoke, bado ni mapema, we ni kijana mdogo, unaonekana una kipaji, kuna siku watu wataelewa, just relax, muombe Mungu atakufungulia. Kweli kuna siku mambo yakaenda vizuri, nilifanya kazi ambayo alinipa yeye, nikaifanya vizuri, akaambia kumbe una uwezo mkubwa, sikujua, watu wameniambia uongo bwana, kaniamini tena. Ndo akanipa hiyo mechi kwamba sasa tutatangaza. Nikaenda kule bwana we, pressure yake ilikuwa ni kubwa. Nakumbuka siku ile kila muda unavyosogea ndivyo pressure yangu na kwanza nawaza nitaweza.
Nazidi kuongezeka.
Yaani pale ndo muda umefika, wako on set, timu zinaingia, nahesabiwa sasa. Yaani stand by 1 2 3 sijui ngapi, twende on air. Nikafungua pale. Roho juu juu iko namna hii, inapepea namna hii. Wewe nataka kutoka sherehe. Jasho linanitoka. Ilifika mahala paka macho yangu nikaa sioni kama mtu wa kawaida. Yaani sioni kama wewe bwana Ndeki wa, yaani ule mpi mpira ninachokiona sio mtu anachokiona.
Sio anachokiona.
Kuna muda bwana ikawa imeenda kuchongwa kona. Kituko cha mwaka sijawahi kukisahau kile. Wakati jamaa anatenga mpira pige kona, hata hajapiga, mimi nimetangaza goli kule. Anaweka kona ndani kule gol! Jamaa kama kona haijapigwa.
Hapo kona haijapigwa.
Nikasikia kona haijapigwa, kwa naangalia jamaa hata kona hajapiga. Sasa nikawaza, yaani imekuwaje mimi nimeona kona imepigwa? Lakini kumbe bado ilikuwa iko kituko cha mwaka na watu walicheka sana. Lakini baada ya pale ilikuwa ni kituko, kila mtu anacheka. Yaani kila mtu ninayekutana naye akaambia wewe, yani wewe umechekesha sana rafiki yangu. Iliniumiza, lakini nikasema la, ndio changamoto, macho yangu hayakuona kama ninyi bwana. Nilikuwa kwenye hali sio, yani nilikuwa kwenye ulimwengu wangu, hofu imenijaa. Lakini baada ya kutoka pale nakumbuka kiongozi wangu aliniita akaambia haikuwa mbaya. Ulijitahidi, ulifanya vizuri, una mapungufu kama haya, lakini pia ulikuwa na mchecheto. Kama wewe umetangaza goli na kona haijapigwa, ni mchecheto tu utatulia.
Haijapigwa. Utachula
Baadaye akanipatia mechi ya ligi ya kwanza. Ilikuwa ni mechi ya Stand United na Mbeya City uwanja wa Kambarage Shinyanga.
Shinyanga.
Na niongozana mke wangu Bitatu, sikio nakumbuka, nienda naye Mwanza.
Ala.
Nikamwambia mama twende wewe, tukienda na wewe mama, wanawake dua zenu Mungu anasikia kwa haraka.
Mama twende.
Nikaongozana naye.
Tulipiga maombi sana kabla ya mechi, akasema leo nimefunga kwa ajili yako, utafanya vizuri. Na kwenye chumba cha matangazo alikuwa nyuma yangu, mimi nikawa natia vyombo pale, walivyonisema stand by on air, nikafungua pale ligi kuu soka Tanzania bara, uwanja wa CCM Kambarage. Sasa wakati huo sikuwa na makeke, niko baridi, niko baridi kama hajakaya baridi.
Ume baridi.
Niko baridi sana. Unajua ukisikiliza zile clip unaweza ukacheka sana, kama sio mimi vile.
Yeah.
Pole. Nikapiga pale, nikamgeukia bitatu, akaniwekea hii ni safi. Ulivyoanza safi. Jambo likaenda, mechi imeisha bwana, nimepata simu nyingi bwana, ile da, umetisha, unaweza.
Ukaenda.
Kuna rafiki yangu Twalibu yule anatembea ofisi nzima, umeona? Umeona? Kwa sababu ndio ananielekeza vitu, kanipigia bwana, umepiga vizuri, kuna shida 1 2 3 rekebisha.
Anakuelekeza.
Nikamwambia taratibu, lakini nirudi niko vizuri sana.
Tanzania ina timu kubwa mbili, Simba na Yanga, na ndizo zenye mashabiki wakubwa wengi na wanaoelewa mkubwa wa soka.
Ndio wanauelewa mkubwa.
Mechi yako ya kwanza unaenda kutangaza ya watani wa jadi Simba na Yanga. Ilikuwaje na mpaka wakakuamini sasa unaweza kwenda kutangaza ile mechi?
Ilikuwa hatari. Unajua ilikuwa ni series mpaka kufika Simba na Yanga. Yaani kuna matukio ambayo yalifuatana fuatana, kwa sababu kwanza sidhani kama nilikuwa nimefikiriwa hata kidogo kwamba naweza nikaenda kutangaza Simba na Yanga. Kwanza wataalamu wa Kiswahili wanasema mosi, watangazaji waliokuwepo walikuwa ni hatari shehe, wakubwa. Yuko Baruani Muhuza, Gwiji, akina Kaijage, akina Nurdin, akina Mvula na kawaida kwenye ofisi kubwa, sio Azam TV, nenda kwenye TV zozote kama Sky Sports labda kwa huko, tukio kubwa lina watu wakubwa wanaofanya. Inapokuwa Manchester na Liverpool, yani ni mara chache na huwa haitokei ukamkosa Peter Drury sasa hivi, yani the man of big events. Sawa, eh? Ndivyo ilivyo hata kwa Azam, kwamba wakati ule watu wa matukio makubwa walikuwepo. So inapokuwa Simba na Yanga, kwanza haipangwi ratiba, yani yupo John Ndeki ndo atakayetangaza. Lakini kuna kitu wanasema muda ni hakimu mzuri, na wakati mwingine Mwenyezi Mungu huwa anajalia vitu kwa namna yake. Mimi nilitoka ile 2017 ilikuwa. Nilitoka zangu nilienda zangu Shinyanga, no, nilikuwa Kagera Kaitaba. Ilikuwa mechi ya Kagera Sugar na Yanga. Unakumbuka, kama una kumbukumbu nzuri, niliweka lines zangu pale, pumzika kwa amani baba wa taifa Obrey Chola Chirwa, mashallah, pumzika kwa amani baba wa taifa.
Goli la Obrey Chirwa.
Hizi ni salamu kutoka kwa mtoto wa Kenneth Kaunda, rais wa Zambia. Alikuwa rafiki yako sana Mwalimu Nyerere. Anasema pumzika kwa amani. Unajua ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya kifo cha miaka 14, 18 ilikuwa. Yes, 18 ya kifo cha baba wa taifa, nakumbuka wakati ule. Kwa hiyo nilihusianisha kifo cha baba wa taifa kwa sababu ndio mechi imechezwa siku hiyo.
Yale maneno uliandika?
Sikuyaandika. Ndio maana nakwambia wakati mwingine vipaji anatoa Mungu. Yalitoka pale pale. Hata niliyekuwa naye jamaa yangu alikuwa anaitwa Tafawa Saidi. Yani wakati nasema alisimama kwanza na akaniangalia karibia dakika nzima. Yaani ananishangaa how comes yani. Haelewi yani hivi tumetoka wapi.
Haelewi imekuja kutoka wapi.
Sasa ilivyotoka kwanza kuhusianisha kifo cha baba wa taifa, salamu zile, Kenneth Kaunda na Chirwa Mzambia ni kitu ambacho kilikuwa kimewashtua watu wengi. Na ndio wakati ambao nilipokea simu hata za viongozi, watu mashuhuri wananiuliza imekuwaje, uliandika, umefikiria nini? Yani hii ilishtua nchi. Bwana kuna mtu sijui. Yani ilikuwa ni, yani clip ilienda viral. Na ndio ilionipa umashuhuri mkubwa kama watu walikuwa hawajui. Baada ya hapo kulikuwa na mechi inayofuata ya ligi uwanja wa Kambarage Shinyanga. Siku hiyo Yanga ameshinda magoli 4.
Manne.
Ajibu akiwa ndani ya Yanga.
Yes, Ajibu alikuwa ndo mchezaji wa Yanga wa moto, amefunga magoli mawili.
Mawili, moja ya faulo
Moja likafungwa na Buswita, lingine akafunga Chirwa goli la 4.
Chirwa.
Jana yake ambayo ilikuwa ni Jumamosi, Simba alicheza uwanja wa Uhuru. Simba alishinda magoli 4 dhidi ya Njombe Mji. Sawa eh? Kwa hiyo na siku hiyo amefunga Mzamiru Yasin, kafunga Lodi Mavugo na Oko amefunga mawili. Sawa. Alafu mechi ilikuwa tarehe 21 ya Yanga na Stendi na Yanga.
Stand
Tarehe 28 ilikuwa ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi nilichokifanya siku ile ni kutengeneza lines zangu ambazo zitagonganisha.
hayo matukio.
Simba amepiga 4 na Yanga sasa wameanza mpira mkali ulikuwa. Wakati Ibrahimu anaenda kupiga free kick, alikuwa ametoka Njombe, amefunga free kick eneo kama lile lile, yani the same angle.
Amefunga goli
Umeelewa? Kwa wakati anaenda pale nikakumbuka, nikamwambia eneo kama hili Ibrahimu Ajibu alifunga goli dhidi ya Njombe Mji. Hebu tuone. Ile anamalizia, hebu tuone, akaweka kamba moja ikagonga juu kule kwenye posti ikaingia kambani. Mimi nilichokifanya nikaibuka, yes, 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 yes. Umeona? Nilisema, si nilisema ni na yani kile nilichokuwa nakieleza.
ya unarudia yale wanazungumza kabla ya kupigwa ile free kick.
Alafu nikaambia hello Okwi. Sawa? Hello Mzamiru Yasin. Hello Lodi Mavugo. Ibrahimu Ajibu kutoka Shinyanga anatuma salama, anasema mkutane Oktoba 28 katika dabi ya Kariakoo. Umeelewa? Umeona connection?
Na connection ya yale.
Wote niwataja ndio wamefunga jana. Kwa hiyo huko anatuma salamu tukutane kule. Watu wamefurahi. Likafungwa, Ibrahim alipiga moja, ilikuwa Chirwa Sultan aligeuka hivi akamwekea kama mpira umepita, akatangulia akauvuta kidogo, aliachia kiki kaka, ilipiga juu pap. Nikamwambia this boy is killing me. Ibrahimu Ajibu, nakumbuka ndo jamaa yangu mmoja akasema ameshushwa. Ile kauli ameshushwa ilianzia pale. Ikawa ni ilizua gumzo, lakini ilikuwa ni katika mzuka. Usuta kafunga goli, likafungwa goli la 4 Chirwa. Chirwa. Ndio nasema kuelekea dabi ya Kariakoo, maneno mashuhuri kumbuka hayo. Kuelekea dabi ya Kariakoo, mzani umebalance. Mzani umebalance. Kwa hiyo huku wamepiga 4, huku wamepiga 4. Yaani hili lilikuwa ni kubwa. Nikajadiliwa watu wakanini. Umeelewa? Hasa nilivyorudi Dar es Salaam nipo katika moto na watu wanajadili, ndio ikafikia huyu sasa alivyokuwa kwenye trend hivi, tumpe Simba na Yanga aendeleze moto. Kwa hiyo mijadala ikaanza, viongozi wengine hawataki, wengine wanasema bado, yani mimi bado.
Ndio bado.
Lakini watu wakamwambia no, hata wale ambao ni wakubwa walianza mahala, sawa, tumwamini tu. Wakabishana wenyewe kwa wenyewe, lakini wakafikia mwafaka kwamba acha tuwape vijana. Nikapewa mimi kama com 1, com 2 akawa ni Pasco Kabombe. Ndio tukaenda kutangaza ile mechi ya Agosti 23, ilikuwa ile yes ya ilikuwa ni mechi moja kali sana ya Simba na Yanga.
Kwa safari yako ikaanzia hapo.
Anzia hapo.
Mtazamaji, hii ni Kizimbani, niko na Baraka Adson Mpenja, mwanahabari, lakini hayo maji sijaweka kitu chochote.
Maji haya bwana kwanza. Usije ukawa umeweka vitu bwana.
Sijaweka vitu vyovyote. Oje kwanza kidogo. Yako safi.
Ni maji yani kubali.
Ni Baraka Adson Mpenja, niko naye Kizimbani na tuko kwa udhamini mkubwa wa Grace Product, wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa hizi asili kabisa, vipodozi kadhaa, mafuta, sabuni, lakini pia na dawa ya meno ya Zoa Zoa. Tunapata mapumziko mafupi kisha tutarejea. Mimi ni John Deki, usiondoke tafadhali.
Grace Products. It's a way to go, way to go. It's a way to go, way to go. It's a way to go. Grace Zoa Zoa, dawa ya meno tena ya asili, haina kemikali. Zoa Zoa, Zoa Zoa, itafanya kinywa chako kuwa safi. Zoa Zoa, Zoa Zoa.
Wana wadogo na tunaenda nao. Soa, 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 soa. Ina karafuu, gundi ya nyuki, miti asali, aloe vera. Chagua leo, amua leo, kutumia bidhaa kutoka Grace Product. Kuna dawa ya meno ya watoto na aina fluoride kabisa, aina fluoride.
Ili mtoto wako aweze kuwa na nuru ya kinywa chenye meno imara, safi na salama, tumia Grace Zoa Zoa, dawa ya meno ambayo haina fluoride. Pia ipo kwa ajili ya wakubwa. Grace Zoa Zoa, dawa ya meno bora zaidi. Ili kuipata, unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0782 80 57 77 au 0758 99 99 93.
Zoa is the way to go.
Karibu tena, hii ni Kizimbani. Mimi ni John Deki, niko na Baraka Adson Mpenja, sauti ya radi. Anajiita hivyo na watu wamepokea na wanapita humo humo kwenye njia hizo. Baraka, kazi ya utangazaji hasa hii ya mpira wa miguu na changamoto nyingi, na leo tungependa kufahamu changamoto ambazo unakutana nazo hasa unapomaliza majukumu yako ya kutangaza mpira wa miguu.
Kwanza ni unajua tena unatumia jina zuri, changamoto. Changamoto zipo kila mahala, au sio bwana eh? Unazichukua kwa namna nzuri. Kutangaza mpira ni kugusa, yaani unagusa hisia za watu moja kwa moja. Brother, hizi timu kuna watu wanazipenda kupita kawaida. Yaani mtu anaona Yanga ni kitu cha maana kuliko hata mke wake, kuliko hata wakati mwingine hata mtoto. Yaani mtu anatoa rayani hata mke. Yaani tukifungwa sisi, chukua mke mwenyewe nenda naye tu. Kwa hiyo mtu anapenda kiasi hicho, lakini kuna mtu akiona timu yake inafungwa anazimia kabisa, anakata moto na yani wanamchukua mpaka hospitali. Na kuna wengine wamefariki maskini, Mwenyezi Mungu awarehemu kwa aliko. Mshituko tu, Yanga amepigwa chuma au Simba amepigwa chuma, mtu anaanguka nti, mnazika. Sio, umenielewa? Kuna watu wana pressure, yani hawezi hata kuangalia TV, timu ndio ikifungwa ndio lazima na TV, analala, hataki hata kusikia. Watu wanazipenda mno. Sasa fikiria mnyama anapigwa mkuki wa moto, alafu mtu anazimia, mtu anaipenda Simba, alafu wewe unaongea maneno ambayo yanamfurahisha yule ambaye anampiga mnyama mkuki, lakini yeye anaumia. Ataongea maneno na wakati mwingine hata matusi mabaya dhidi yako, na atakutukana, atafanya nini, yani huyu jamaa ni mtu wa hovyo kabisa, yani hafai. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine changamoto kubwa ni mashabiki, lakini bahati nzuri mimi kwangu naiona iko super, kwa sababu mimi nadili tu na akili zao. Kuna nyakati watu wa Simba wananipenda kweli kweli, kwa sauti ya JPM wananipenda kweli kweli, au sio wale? Lakini ni kwa sababu tu nimewafurahisha kwa kipindi chao, mechi zao wameshinda, mimi nimetangaza, wamefurahi. Lakini kuna kipindi watu hawa wa Simba wananichukia kweli kweli na wananimind kwa sababu nimewakera, timu yao imefungwa. Sasa na Yanga iko hivyo, kuna wakati wanakupenda, kuna wakati wanakumind. Sawa. Ila utakuta labda Simba inacheza na timu nyingine, labda Simba anacheza na Mwadui, Simba ameshinda na mimi nimesherehesha vizuri, mtu wa Yanga amechukia. Sasa naambia wewe ni wa Mwadui? Boss, umeelewa? Yeye wa Mwadui anaona sawa, lakini umetangaza leo kishabiki, sio umetangaza timu yako, umeipamba kweli. Sasa naambia wewe kwani timu yako imecheza leo? Sio umecheza Mwadui? Ah, anaharibu sana bwana. Naisifia sana Simba wewe. Lakini wamesema Simba na Mwadui kaka, sasa Yanga imehusu nini? Au Yanga amecheza Mbeya City, Yanga ameshinda. Lamine Mola amepiga kichwa kizuri, umemsifu Kalinyo sijui nini, watu wa Yanga wamefurahi, Simba anasema Ja sana ushabiki wewe. Umesifu sana sijui, umesifu sana Yanga.
Wewe umesifia sana ile goli.
Yanga utakuwa. Nasikia alivyofungwa goli umezimia kabisa wewe. Lakini wewe kaka, wewe si wa Simba?
Mm.
Yanga si amecheza Mbeya City?
Mm.
Wewe umeumia nini? Ndio mashabiki walivyo. Sasa wakikutana wao kwa wao pale ndo unapowanyosha. Akipiga Yanga unampiga, akipiga Simba unampiga, wanabaki huyu jamaa huyu anakera huyu kishinda tu.
Unampea.
Kwa mashabiki wako hivyo. Lakini mimi namshukuru Mungu, nafikiri amenisaidia kushinda pande zote mbili. Yaani nimewini pande zote mbili. Ndio maana nikipita kwa watu wa Yanga wanafurahi kwa sababu wana moments zao ambazo nimewafurahisha nyingi.
Mm. Wanawafurahisha.
Nikipita kwa Simba wanafurahi, wana moments zao ambazo wamefurahi. Lakini pia kuna nyingine wote wamekwazika kwa sababu wamefungwa wao na hawafurahi.
Mm.
So kwangu mimi ni changamoto nzuri ambayo inanipa wakati mzuri wa kufurahia kazi hii, kwa sababu kuna muda hata ukienda pale Taifa watu wa Yanga wataambia njoo salimia kwa achana wale, wana majina yao wanaitana achana hao, na huko anaita acha, kwa unaenda katikati unawasalimia hawa na kufurahia, manake wote unawafurahisha.
Sana.
So kwangu mimi timu zote napenda nizitendee haki, mchezaji yeyote aliyofanya kitu nitendee haki. Changamoto kubwa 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 ambayo nafikiri itakuwa inapungua taratibu taratibu ni kupata zile information kuhusu ligi yetu na wachezaji.
Mm. Ligi na wachezaji
Sisi hata ukigugu leo hii Boko ana magoli mangapi hujui, hata ukisema labda Yondani kama beki kwenye kucheza kwake amepiga blocking ngapi, tackling ngapi, haipo. Yaani ligi haipo kwenye system, kwenye database. So sasa hivi hata Azam ndo tumetengeneza mfumo wa kutunza data ambazo zimeanzia miaka ya karibuni tulivyoanza kurusha ligi, lakini nyuma utatafuta hii kutakosa.
mfumo yes. Mm.
Kwa hiyo kuna muda mtu anaweza akakulaumu, mbona hiki hujakisema kwa sababu kilitokea hivi, au huyu ndo anafanya kitu, kutokuta wewe maskini hiyo taarifa imekupita.
Huu unakuwa una
Na hata hawa wachezaji wetu tunaweza kumfuata muulize, amesahau.
haelewi.
Kama tu wachezaji wa zamani unamfuata, bwana hivi Simba na Yanga mwaka fulani wewe ulicheza ilikuwa ya kwamba hivi kikosi chenu kilikuwaje? Nani yule alikuwa?
Shamsahau.
Sasa ndio unamtegemea akupe madini.
Unampiga umpe akupe madini hapo.
Sasa anaweza akasema nimesahau, au sasa kwa sababu anaona itakuwa noma anakupiga kamba.
Mm. Anakupiga kana wewe unaenda.
Hii ilikuwa hatari, nilipiga ile baba katikati ya goli, nilipiga chuma. Naona ichukua goli kama hili mwaka sijui 73 John Ndeki alifunga hapa hapa.
Alifunga fulani.
Aya, kuna mtu aliyekuwepo anashika kichwa, mtume anaongea nini huyu?
Ya. Nini?
Kumbe yeye alikuwepo na yuko uwanjani.
Na huko uwanjani ume
Kumbe umedanganywa. Ndio maana mimi kwenye kutangaza kwangu mambo ya historia sipendi. Kwa sababu wao mtu ukiomba historia mtu ongea huyu anakuambia lake, huyu anakuambia lake.
nakwambia hivi, mwingine anakwambia hivi, inakuwa ni changamoto.
Umeona? Sasa utakuta inakuwa ni ngumu. Kila mtu anasema lake. Sasa nani mkweli? Hakuna sehemu ya kuprove. Kwa hiyo wakati mwingine vitu vingi unaviacha pembeni, bora uende navyo ambavyo unaweka navyo ili mtu akisikia akuamini. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kupata taarifa na data kuhusu ligi yetu na wachezaji wa sasa hivi na wale wa nyuma, ingawa sasa hivi angalau mambo yanakuwa yako mazuri, na pia sisi wenyewe unaandika kumbukumbu zako binafsi.
Unabaki nayo mwenyewe.
Mengine yote mi kwangu sawa sawa tu.
Timu hizi kubwa zinacheza na timu nyingine ambazo hazina majina makubwa, labda unakuta Simba anacheza na Biashara, kuta ndani ya Biashara United kuna wachezaji wana viwango vikubwa.
Ndio.
Kuta mchezaji labda Simba au Yanga
Ndio.
tandikwa chenga moja maridadi kweli kweli, kwenye kusimulia pale, kuielezea ile, hajawahi kukuletea shida hivi kwa viongozi au wa hizi timu mbili?
Oh la la, umenikumbusha mbali sana. Kuna tukio moja huwa linanifurahisha sana. Hizi timu kubwa wanapenda vitu vizuri tu, ndivyo walivyo. Kwa hiyo wao wakifungwa au wakifanywa vitu vikubwa, ukikielezea vile inavyotakiwa wana mind. Lakini wewe hutakiwi kujali kwa sababu wewe uko unafanya kazi yako.
Unafanya kazi gani?
Wenyewe wakipiga si unafanya, na wenyewe wakipigiwa inabidi ufanye. So ishawahi kutokea mara chache. Kuna siku kuna beki mmoja bwana mkubwa tu wa timu kubwa alienda kumkaba jamaa. Ilikuwa mashindano ya Kagame yale Dar es Salaam.
Alienda kichwa kapigwa chenga, wa! Kageuka hivi. Ile amemwangalia amemind, anageuka kawekwa nyingine chini. Ile sasa yuko chini kanyanyuka, hasa ataka mpige buti, kawekwa nyingine. Hoi, mimi nikaambia nanili hapa. Anageuzwa kama chapati hapa. Wa, wa. Mwenye timu kaibuka, bwana mkubwa mmoja kaandika ujumbe mrefu. Huyu anajua how much we invest on those players. Anamdhalilisha kama chapati. Tumeweka hela, anajua hii timu ina contribute kiasi gani kwenye business ya ofisi yake. Nikaambia, nilivyoletewa ule ujumbe wangu na ile waraka nikasema aha, sawa. Ila wao wakipiga wakimpindua mtu kama chapati sawa, wakipindua wao mbaya. Bahati nzuri kiongozi wao akaambia basi ichukue kama changamoto. Kwa hiyo kuna wakati anaweza kapigwa dalis, mchezaji wa timu kubwa ukatia udambu udambwi, wale timu akaambia ah. Sasa utakuta kwa mfano labda Chama amepigwa kanzu na mchezaji wa Mtibwa. Umemsifu mchezaji wa Mtibwa kwa kumpiga kanzu Chama. Sawa? Si umenielewa? Mtu wa Simba akamwambia wewe Yanga sana. Umeona connection?
Wakati umezungumza kitu ambacho kila mtu kakiona.
Mchezaji wa Mtibwa Sugar amempiga kanzu mchezaji wa Simba Chama. Mimi naambia Chama anapigwa kikoi hapa. Haelewi atazame wapi. Ah! Umeelewa? Maridadi kweli kweli, kikoi cha Ulaya hiki. Shabiki wa Simba akamwambia wewe Yanga sana. Sasa Yanga imeingiaje? Yanga wako Dar es Salaam.
Wako Dar es Salaam.
Yaani anajua kumsifia, yani kumsifia wa Mtibwa manake wewe huwezi kuwa Mtibwa.
Aliye
Wewe unamsifia hata wewe umefurahi kwa sababu wewe Yanga.
kweli nimekuelewa vizuri.
Sielewa. Sielewa. Kwa hiyo kuna muda wenyewe Simba na Yanga ndio wameshika mpira. Kwa hata kicheza timu nyingine na nyingine wenyewe wanaona yaani Yanga amefungwa na mbao. Kuna siku Yanga ilipigwa na mbao kirumba hizi mbili safi, Habibu Haji Kiomba akipiga waweja sana, waweja sana, waweja kulumba Habibu Haji.
Haya kigumu.
Happy New Year. Alipigwa wananchi siku hiyo, ilikuwa ile siku ya mwisho wa mwaka. Wamenyong'onyea namna hii. Kaambia Mpenja ana usimba sana. Sasa wewe Simba ndo amecheza Mwanza eti kwa sababu ni Happy New Year, eti nimefurahi kwa sababu Yanga amefungwa na mbao.
Wamefurahi kwamba Habibu kafunga.
Hawasemi huyu Mpenja mbao sana huyu bwana, au huyu Mtibwa sana.
Maana Habibu timu zote zimekuja.
Yaani wenyewe wanageuzana wenyewe. Yaani wenyewe wamejimilikisha kwenye kadunia kao kwa mpira wa Bongo. So mimi nawafurahia na ni watu nawapenda sana sana sana, kwa sababu wanaleta changamoto lakini wanaleta burudani. Acha waendelee kuwepo, wasitoke bwana, waendelee kudunda tu, wanachangamsha hata akili zetu zinachangamka pia.
Waendelee kuwepo. Baraka, unahisi kitu gani ambacho kina kutofautisha wewe na watangazaji wengine, ikiwa mimi na wengine watangazaji wote tu wa mpira wa miguu na wengine hata wa vipindi vya michezo?
Baba, swali gumu hilo.
Utaweza kulijibu tu.
Kwa mimi nijidefine,
Wewe tu kwa jinsi ambavyo jielezee mwenyewe.
nijielezee. John Ndeki, wewe ni mtangazaji mzuri na ninakufahamu, umekuwa na upekee namna ya utangazaji wako, sauti yako na kila kitu. Hebu nieleze utofauti wako wewe na watangazaji wengine ni upi?
Wewe ndo nimekualika mimi hapa Kizimbani.
Mimi nimekuwa host hafla.
Mimi ndo nimekualika. Hii ni Kizimbani ya John Ndeki. Kwa hiyo kama tutatengeneza nyingine itakuwa ya kwako.
Sasa sasa sijibu.
Itakuwa ya kwako. Lakini mimi wewe ndio uko hapa Kizimbani kuona nipe majibu.
Kumbe pagumu hapa.
Sio magumu, ila Kizimbani inanihusu mimi, wewe nimekualika.
Pagumu. Tai yako umenunua wapi bwana?
Jibu swali langu kwanza.
Sawa.
Tukitoka nitakuelekeza.
Sawa, swali si nitajibu.
Maana najua wewe suti unatoa wapi. Kwa hiyo na wewe nitakujibu.
Kifupi ni kwamba si kitu nachokipendelea sana kukieleza kwamba nina upekee gani. Unajua upekee anaujua yule anayesikiliza. Sawa eh? Ukinisikiliza mimi, ukamsikiliza John Ndeki, ukamsikiliza Enoch Bwigane, ukamsikiliza Hashimu Ibwe, Kabombe Pasco, Ngoda, Kidedea na mtu yeyote yule, kuna vitu tunatofautiana. Kuna udhaifu wangu mimi, Lakini na uimara wangu, strength nilizokuwa nazo. Na mwingine yuko hivyo hivyo. Huyu anayewasikiliza wote hawa ndo anayemdefine Mpenja ni nani, Ngoda ni nani, na wewe ukimuuliza atakupa majibu. Yule Mpenja bwana tofauti na Ndeki bwana. Ukimwambia kwa nini atakwambia yule ana hiki na hiki na hiki. Mimi naweza nikahisi ni utofauti, kumbe si vile watu wanavyochukulia. Lakini kifupi ni kwamba sitaki kumzungumzia mtu mwingine ana utofauti na mtu mwingine. Nataka nieleze ile kiufupi namna ninavyofanya kazi yangu. Hiyo ndio inaweza kukusaidia kupata majibu. Mimi napenda kufanya kazi kwa upekee. That's number one. Hata nilivyokuwa naingia nilifanya tafiti zangu binafsi kuangalia shimo liko wapi kwenye kazi hii. Kwa sababu huwezi ukaingia kwenye tasnia kwa mtindo ule ule waliokuwa nao waliopo. Ukiingia kutangaza kama Charles Hilary, watu watakupuuza kwa sababu hakuna jipya. Ukiingia kutangaza kama John Ndeki, watu hawatakusikiliza kwa sababu John Ndeki bado yupo.
Yupo.
Watataka kumfuatilia mtu original. Watapata sababu ya kukusikiliza na kukutazama kama una kitu ambacho wengine hawajakifanya. Zamani wakati mimi naingia kutangaza mpira, watangazaji walikuwa si wa maneno mengi, hasa kwenye key moments. Wewe unajua na hata mtazamaji anajua. Inaweza ikafungwa goli, mtangazaji akaambia goal! Afa anatulia, anaachia sauti za mashabiki wanashangilia.
Tulia.
Kikubwa atakachoibuka nacho ni mfungaji na dakika. Sawa? Dakika ya 15. Tena tarudia, dakika ya 15. Sawa? Athumani Machupa ameweka bao la kwanza kambani kwa Simba. Simba 1, Yanga 0. Kama na msaidizi wake kwako John Ndeki. Na wewe unaongeongea umemaliza.
Nimemaliza.
Wengine hata hiyo alikuwa anasema goal, afa anatulia, anataja mfungaji na dakika. Haya, wanaanza tena Simba hapa. Kwa anapiga labda goli na kwenda kwenda kwa Athumani Machupa au Yusuf Macho Mso au Nteze John wakati ule, au upande wa Yanga labda akina Edibili, Jonas, Edi Lunya Saikolojia chapa afa naacha.
Sauti za mashabiki tu zinasikika.
Afa nakuja dakika ya 33 ni Yanga tena, Saikolojia Johnson Chambua bao la pili. Mashabiki wanashangilia, afu watu wanaanza kati. Simba anaanza hapa, anaanza tena wow, kuanzisha mpira sasa, anaendelea. So ulikuwa ni mpira fulani ambao, na ulikuwa ni wa radio by the way, ambao ulikuwa hauna sanaa ya maneno. Umeweka hiki, umepachika hiki, umekorombezwa hiki, umeweka hiki, yani vikorombezo vionjo vile vilikuwa sio vingi. So mimi nikakaa chini nikasema, wenzetu wanatangazaje mpira hasa wa television, ambako mimi nataka nifanye hiyo kazi.
Mfanye hiyo kazi.
Ndio nikafuatilia kina John Champion, nikafuatilia kina Martin Tyler, nikafuatilia kina Ray Hudson, nikafuatilia kina Simon Hanley anatangaza liga yule, nikafuatilia watangazaji wengi wa nje huko mpaka wale wa Afrika akina Otieno wa Kenya, wale wa South Africa wanafanya nini.
Tena.
Nikafuatilia commentaries za Kiarabu. Kwa nini Waarabu wanalalamika sana? Helwa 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 alhabibi helwa helwa, sijui nani, Yesu umeelewa? Anapiga mmoja, utasikia akimaliza sikia alhamdulillah. Hapo jue Misri imempiga mtu kama tatu AFCON hiyo shehe. Sasa nielewa bwana. Au ukisikia kina John Champion wale limepigwa goli la kina Wayne Rooney, ampiga acrobatic kick. Wayne Rooney, what a fantastic goal, unbelievable. It is really absolutely marvelous. Yani anasifu this goal from paradise, is from another planet. Umeona, bao hili limetoka paradiso, ni goli kutoka sayari nyingine, ni level za mbali kabisa.
Mbali kabisa.
This is standard goal, this is a Premier League you want to watch. Wow, pa, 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 vionjo, umeelewa? Hapo watu wanashangilia, wamechechama namna hii, hapumziki kaka. Ah, kumbe ndo hivi. Kwa mimi nikaamua kuiba ule ujuzi, nikaileta ile.
Kaja na hiyo style yake.
Nilivyoileta, bahati mbaya haikupokelewa vizuri. Yule Ashangilia, yani hasherehesha, anashangilia ushabiki.
Alafu
Ikatuma ma email, ma message mpaka viongozi wangu wame screenshot wanatumia kwamba watu wanakulalamika unatangaza kishabiki. Kumbe mimi nikasaili kangu wakanipiga marufuku bwana. Usitangaze hivyo. Mpaka naweka na maneno ya Kiingereza. Ni fun, what a fantastic goal. Matangazo ya Kiswahili haya yamewekaje Kiingereza?
Kiswahili unaita Kiingereza hapa.
Sio, umenielewa bwana John?
Nimekuelewa.
Sasa bwana, baadaye wakanikataza. Walivyonikataza nikapwaya. Yaani usuiwa wamenitoa kwenye Ubaraka Mpenja, wanataka nikashindwa.
Ambayo ulikuwa
Baadaye kiongozi wangu akamwambia bwana, potelea mbali. Kama siku watoto wa mji wa potelea pwete, tangaza vile vile, atakaye kuuliza nitajibu mimi.
rudi kule kule.
Nikaweka dole, nikarudi kule kule kwenye vikorombwezo. Pap, kwa watu wakawa wanalalamika sana. Kuna muda napiga mwanangu mpaka sauti inatoka nne, nasherehesha magoli yamefungwa, kelele nini na nini, napiga huku sijui nini na nini. Nikawa na improve every day. Kuna siku nakosea, kuna siku na improve na improve. Watu wakawa nawaza. Sasa kuna muda unatangaza mechi za Simba. Kwa hiyo kwa sababu nimezitangaza sana za Simba na ratibu mpango hivyo, au Simba na Simba ikifungwa mpaka anaanguka kwenye kabisa chumba cha matangazo. Hoi chini amezimia. Watu wanampepea eti mimi ninapepelewa kwenye chumba. Bwana na maneno bwana. Unaona? Sasa nikipewa Yanga, wakishinda Yanga nasherehesha vile vile watu wakaa sasa huyu wa Simba Yanga.
Awe nini? Awe
Baadaye ndivyo alivyo bwana. Bwana kasaika wakawanogea watu, kalivyowanogea watu kakaa kameshika na watu wetu wakawa wanakapenda.
Wakawa wanapika mle.
Kwa hiyo ikawa ni utamaduni mpya, ikawa ni transformation ya matangazo ya mpira wa kisasa na ushereheshaji mpya ambao haukuzoeleka, ambao ukakua, watu wakauelewa, na walionifuata nyuma yangu wakawa wanakwenda katika njia ile ile, na sasa hivi standard zimesetiwa pale.
Wanakwenda ile ile.
Yaani usiposherehesha wakaambia ana manjonjo yule.
Wana manjonjo.
Yaani yule baridi.
Inasemekana wana mtaani huko kwamba mechi hata kama inacheza timu mbovu mbovu hivi, wewe unaifanya inakuwa kubwa kweli kweli.
Ewe
Taarifa hizi ushawahi kusikia bwana?
nasikia na nimezipata na zimenifikia kwamba timu ya kawaida nikikaa mimi na inakuwa kubwa kama Barcelona.
Una
Mimi ninachokipenda nakifanya kwa moyo wote, na ndio ulichoniambia utofauti wangu na labda mtu mwingine pengine. Mimi napenda kusherehesha vitu na kuvitengenezea ukubwa. Hii ni ligi kaka, tunauza bidhaa ya soka la Tanzania. Mtu wa Zambia akitazama aone mpira wao si mzuri kama wa Tanzania. Mtu wa Rwanda akiona asema hii ndo ligi ya kutazama. Uganda, Kenya wakiona ambe yes, hii ni ligi ya kuangalia.
Angalia kuangalia.
Watu wakifanya vitu wakati mwingine vinaweza kuwa sio vikubwa sana, utakavolieleza lile tukio mtu akasisimka akaona hiki kitu hata Cristiano Ronaldo hawezi kufanya, atafanya Chama tu. Hii hawezi kufanya, atafanya Tuisila Kisinda tu au Prince Dube. Ukiangalia akaambia ehe, hii ligi tamu. Sasa Chama labda amepiga kama ile pasi ya kisigino wa mwisho ile. Nikamwambia ile pasi ni ya shilingi ngapi ukitaka kuithaminisha?
Kana.
Niambie, hii ni pasi ya viwango vya juu kabisa, ni ya level nyingine. Kwa nini uko hapa Chama? Kwa nini uko Tanzania? Unastahili kucheza hapa. It's extraordinary pass. Yani ile hata ikifungwa Old Trafford is fantastic. Unaibeba kama ilivyo, unaipa ukubwa wake na thamani yake. Mtu wa Zambia akisikia ambia marhaba, bongo mpira umo. Kumbe maneno tu. Umeelewa? Kwa mechi kichezwa, mtu anataka kiangalia aburudike, si aone tu vyenga, asikie pia na raha ya kutangaza. Sasa kutia udamu udamu ni sanaa. Ni sanaa ambayo unaiweka ndani. Ikipigwa pale tobo, huwezi ukasema anapigwa mtu tobo. Lazima mtu akipigwa na wow, bonge la tobo maridadi kweli kweli hii. Hivi ndio vitu vyenyewe. Pasi nzuri, huwezi ukasema pasi nzuri. Pasi asali, Pasi sukari. Pasi, yani kuna vitu naviweka ndani mule, unakimbiza mpira, mtu akisikia ambia hii Yanga Barcelona, hii Simba, hii Madrid. Lakini akikutana na Al huko shughuli nyingine.
Madrid ya Hispania.
Bana, kwa hiyo una lazima wapambe ili tuuze bidhaa yetu sisi. Kwa hiyo ni kweli mimi napamba kweli kweli ujue.
Wakati Chama anakabidhiwa tuzo yake ya mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, alikabidhiwa Kati ya watu ambao aliwashukuru na wewe ukiwemo, kwamba umekuwa ukisherehesha vizuri mechi mbalimbali, lakini alikushukuru kwa jinsi ambavyo ulisherehesha ile goli lake alilofunga dhidi ya Nkana Red Devil.
Ndio. Ndio
Na hii kwa kwako Mpenja, unaiona wapi tasnia yetu hii ya utangazaji mpira wa miguu tena kwa kutumia lugha ya Kiswahili?
maji unywe, lakini yako pale pale, weka mapambo tu maji bwana.
Nakunywa.
Maji ni uhai bwana, lazima unywe maji. Kabwako maisha magumu haya, kunywa maji utakufa wewe, kunywa maji.
Jibu swali. Tuendelee, tuendelee.
Oh. Chama sio Mtanzania kaka, ni mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia. Si mtu anayejua Kiswahili kwa kiwango kikubwa, yani anajua kidogo sana, labda salamu na maneno machache, lakini akikaa akisikiliza nilichokifanya anasisimuka hata kama haelewi kwa kiwango kikubwa. Manake tumefanikiwa kama taifa kuipeleka lugha ya Kiswahili nje ya mipaka ya Tanzania. Sawa, eh? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini unatajwa na Chama ambaye ni MVP, yani mchezaji bora wa msimu kwenye tuzo kubwa kama miongoni mwa watu wanaochangia kutangaza mpira wa Tanzania na unasaidia development ya mpira wa Tanzania. Watu wangapi hawajatangazwa hivyo mzee? Watu wangapi hawajatajwa? Tanzania na watu wangapi? Tanzania na watangazaji wangapi na waandishi wa habari wangapi? Kwa hiyo mtu anagundua thamani yako mbele ya umma kwenye tukio linalotazamwa na nchi, anasema wazi kwamba mtu kama Baraka Mpenja wanasaidia kudevelop mpira wa Bongo na unakuwa mkubwa. Na reference yake ni moments zake ambazo zimemtokea katika mpira wa Tanzania. Mojawapo kubwa ambayo nilifanya ni Simba na Nkana. Macho yake anaona kama mimi au macho yako anaona kama mimi. Umeona? Ilikuwa ni moment ya ajabu ambayo ilisisimua taifa na ukanda wote wa Afrika, hata kwenye tuzo za CAF na matukio ya CAF wakasema hii moment si ya kawaida. Uwanja wa Taifa wakati ule kabla hujaanza kuitwa Benjamin Mkapa ulikuwa ni wa moto na kila mtu aliyekuwepo mle alikuwa analia kwa machozi ya furaha. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwa taifa na kwa Simba ya rekodi yake. Afu mimi nilikuwa natangaza, fikiria siku kama ile ya kihistoria unaacha kitu gani? Leo hii ile goli linakumbukwa si lilivyofungwa tu, vile vile lilivyotangazwa kwamba commentary ya goli lile ilikuwa ni ya level kubwa, na watu wengi wanasema ndio ilikuwa at the peak, yani pengine ndio kipindi ulichofanya vizuri kuliko wakati wote.
Ilivyotangaza.
Probably yes, ni moment ambayo ilikuwa ni kubwa. So kwangu mimi naiona tasnia yetu ya utangazaji wa kandanda inakuwa inatangazika, na niliona sasa hivi hata Wazambia wamekuwa wakijadiliana sana, wanatamani watangaze lugha zao, wasifanye kwa Kiingereza.
Tunaona kwenye mtandao kwa lugha ya yes.
Wanasema Watanzania wanafanya kwa Kiswahili na of course wanafanya vizuri kuliko hata sisi tunavyofanya Kiingereza.
Nzuri.
Kumbe lugha zetu ni tamu. Tafsiri yake tunaaminisha kwamba local languages inaweza ikawa ni bora kama ilivyo Kiswahili. So baada ya miaka miwili mitatu mitano mbele, kama tutaendelea kushikamana kama watangazaji, waandishi wa habari kusukuma Kiswahili, nafikiri football yetu itafika mbali na Kiswahili na matangazo yake yatakuwa ni ya thamani sana. Inawezekana hata TV kubwa za nje zikaamua kuweka Kiswahili ambapo ajira zinaweza zikatoka wakachukua Tanzania.
Mechi ya Simba na Yanga itarajiwa ichezwe Oktoba 18, lakini imesogezwa mbele mpaka Novemba 10, Novemba 7.
7.
Timu hizi mbili kwa usajili uliofanyika kwa hizi timu mbili, unatarajia kuona mechi ya namna gani? Na wewe ni mtu ambaye tutarajia ungetutangazia Oktoba 18, sijajua ratiba imebaki pale pale au imekuwaje?
Ilikuwa hiyo. Kwanza baba, bahati nzuri nilipata bahati pia ya kupangwa kutangaza hiyo mechi Oktoba 18, na ni zaidi ya wiki mbili sasa nimekuwa nikiframe kazi yangu kichwani, kwa sababu ulivyotangaza iliyopita si utakavyotangaza hii.
Utangaza hii ya mwingine.
Ina wachezaji wapya na wengine wana kocha, wa makocha wengine.
Na kuna wachezaji ambao hawajawahi kucheza dabi. Sasa wote hawa wanaingia for the first time. So kuna assignments lazima ujipe. Watu si wale tena. Unaingiaje kwenye hiyo mechi? Kwa hiyo tayari nishaanza kujipanga my lines na namna nitakavyo beba tukio, opening yangu nitaingiaje, nitafanya kitu gani kizuri, umeelewa? Kwa sababu kuna vitu lazima uvitengenezee lines kidogo. Kwa mfano unapofungua mechi of course lazima uwe na lines zako kwamba katika kufungua kwangu nitaweka neno hili na hili na hili na hili, so siwezi kuyamisi haya. Mengine yote nitasema haya nitaweka. Opening ndo anasema reception ikiwa nzuri, kwingine kunakuwa kuzuri.
Wengine kote wanavutia.
So nilikuwa tayari nimeshaanza maandalizi muda mrefu, walivyoipiga kalenda hivi, sawa, lakini imenitibua tibua kidogo, yani sijapenda kabisa. Ningetamani chezeke kwa sababu nilikuwa niko tayari. Kwa hiyo itabidi hii kazi sasa nianze tena kwenda nayo taratibu, lakini kwa swala lako la msingi, timu zote zimesajili vizuri, tofauti na dabi zilizopita. Ilionekana kama mzani uko upande mmoja.
Oh, kwa uja kwa kubwa.
Simba alikuwa katika quality kubwa, Yanga kiasi walikuwa wana wachezaji wengi ambao watu wengi hata mimi nilikuwa naona kwamba quality yao ni ndogo kulinganisha na wa Simba. Ndio maana hata watu wa Yanga walikuwa wanaingia kwenye mechi kwa sababu tu watakiwa waende, lakini hofu ya hata mashabiki walikuwa wanakuja kidogo.
Kwa sababu ni timu yao tu.
Lakini msimu huu wameshusha watu, wamesajili na kikosi kiko vizuri sana. Nafikiri walipata shida tu ya kocha Zlatko Krmpotić ambaye amechelewa sana kuchanganya na kuitengeneza timu iwe na chemistry. Mwisho wa siku akaanza hata kuwakebei kwamba chemistry hamjapata, biology nayo inawasumbua, sasa sio mnatafuta mathematics sasa.
Kwa hisabati.
Kwa hiyo wakamtoa mwalimu na bila shaka wako katika mazungumzo, nafikiri labda Gilbert Kaze anaweza akaja, ni kocha mzuri. Kwa hiyo tulitegemea mechi kali. Kwanza uwanjani watu wangeenda wengi wa timu zote mbili. Yanga ina Tuisila, ina Sapong, ina Yacouba Songne, ina Mokoko Tonombe, ina Carlinhos, ina Nondo, Lamine, akina Yasini Mustafa. Umeelewa? Yaani ni watu wachezaji wa daraja kubwa, wana quality kubwa, ni watu ambao wanaweza kushindana na timu yoyote.
Wenye quality kubwa.
Simba kwenyewe ndo balaa. Wana watu shehe, wamebaki wale wa msimu uliopita, wameongeza mashine nyingine. Kwa hiyo Yanga ina watu na kikosi ni kizuri, Simba nayo ina watu. So nilitegemea mechi yenye msisimko mkubwa, mechi ya ushindani, mechi ambayo timu yoyote ingeshinda ingekuwa imestahili kushinda. Na ni mechi ambayo tusubiri tarehe 10, tarehe hiyo 7 Novemba, bila shaka itakuwa ni mechi nzuri tena, itakuwa timu zote ndio zimeimarika sana kimbinu, kwa sababu zilikuwa zimepata game time kwa wachezaji na labda ile chemistry imepatikana kwa Yanga. Simba ambao wenyewe inaonekana wenyewe tayari wameshapata chemistry na biology wanayo, mathematics wanayo. Tunaweza tukapata mechi bora zaidi ya hii ambayo ingechezwa tarehe 18.
Swali langu la mwisho, tukiwa tunaelekea mwisho wa kipindi.
Ndio.
Mpenja, huwa unasikiliza watangazaji wengine wa mpira wa miguu wakiwa wanatangaza ukiwa wewe haupo kwenye hayo majukumu.
Ndio.
Mpa nafasi unitajie watangazaji wanne tu ambao wa kisasa, lakini
Wa radio na TV au wa kote kote.
wote kote kote wa radio na TV wa kisasa, vijana ambao tunaweka huku wakina Kaijage, wakina Charles Hilary, au ubora wao unajulikana, wale vijana wanne tu, hata kama sio pale Azam TV, hata nje.
Ndio. Au wale vijana unataka wanne. Na wewe ni kutaja, wewe niachie mimi. Mbona unaanza kuweka mashaka?
Haya basi tena, sijaweka masharti, nimekwambia.
Acha nitaje wewe.
Haya bwana, kazi kwako bwana.
Napenda sana kusikiliza mpira akitangaza John Ndeki.
Ala,
John Ndeki akitangaza, kwanza sauti yake iko inanivutia sana, very strong voice, msukuma mmoja hivi ana sauti nzuri, iko ina nguvu. Na akianza kutangaza zile mechi wakati ule, sijui kwa nini ameacha.
bado siacha bwana.
Akumbe wewe. Mimi nakufurahia sana.
Shukrani sana.
Wakati unatangaza, namna unavyoelezea na sauti yako, kuna uzoefu mkubwa na nafikiri unajifunza kama si wengine, lakini mimi napenda sana sauti yako na namna unavyo stress majina na ile vocal ile kubwa kama ya kina wale wanao wale nini wale mitume wale wanao kirani wale
Ah.
Piga Yesu makofi.
Mimi nilikuwa sijui.
Sauti yako nzuri sana.
Mimi ya kwangu ya kawaida.
So moja. Mtu wa pili mimi nafurahia sana akiwa anatangaza mpira Hashimu Ibwe. Hasa hasa akiwa anatangaza mechi za kimataifa, kwa mfano La Liga, EPL. Commentary yake ni level kubwa. Ana sauti nzuri, ana maarifa makubwa, anajua kucheza na moments, sawa, Na ni mtu hodari.
Na mambo matukio
So akiwa anatangaza labda Madrid wanacheza na Barcelona, El Clasico brother, unakuwa sio level, yani level ya mbali sana anafanya. So yani kiukweli kabisa mimi napenda sana na anavyofanya kazi yake. Nimesema wanne. Lakini tatu mimi Maalim Ulama Kidedea, Idi Salum Kidedea. Niko namfurahia sana anavyofanya kazi yake na sauti yake, utulivu wake, si mtu mwenye papara. Jana yuko kem anachanganya ile, ana vionjo vyake vya Kiarabu ambavyo wengine hatuna, kwa sababu mimi Kiarabu sijui. Najua maneno machache tu, mashallah, na yokota hiyo hiyo sawa.
Hiyo.
Inshallah, hayo machache machache tu, labda na Al Habib na mengine ni na nini, lakini yeye anajua kabisa Kiarabu, kakaa Misri anajua, nafikiri pia ameenda madrasa. So ikifungwa goli kuna wakati mzuka ule ukipanda wazimu anatia na Kiarabu, sijui papa papa pa, inakuwa imefurahia. Angalia mechi kama goli la Chama na AS Vita Club.
Na chama na
Nzuri sana.
ilikuwa nzuri.
Sielewi hata anasema nini, lakini
Unafurahia tu.
ile tu anavyofanya vitu vyake nina enjoy sana. Lakini wanne, but not last, wako wengine wengi.
Wako wengi
Enoch Bwigane Kamarada TBC, akiwa na Kashasha ni mtu namfurahia sana.
wanafurahia.
Enoch Bwigane Kamarada anatangaza vizuri sana na anafurahia. Watano Ngoda, wa sita Kabombe, wa saba Sawaziada.
Sasa utamaliza sasa wewe. Mbona vipi shehe? Utamaliza sasa.
Wako wengi, yaani watangazaji ni wengi, yaani wako wengi.
Najua wako wengi. Najua wako wengi, wako.
Kuna mtu anaitwa Yahya Limangwe, unamjua?
Yes, nafahamu.
Yes, yuko wa Budi FM.
Abudi.
Of course ni mtangazaji mzuri na anatangaza vizuri sana.
Yes, Abudi FM. Yeah, kabisa.
Kuna mwingine anaitwa Tafawa Saidi, yupo Kasibante huko
La.
Kagera huko, nishawahi kumsikiliza nikiwa kule Kaitaba kule. I say he's very good commentator. Yaani vizuri. Na yule mtoto anaitwa Oscar Nixon yuko Sauti chuo, anatangaza redio ya chuo kikuu cha Sauti Mwanza mechi na anafanya vizuri.
Oscar Nixon. Sawa sawa. Swala la mwisho, tutarajie kuiona tena Baraka Mpenja Challenge.
Inarudi Baraka Mpenja Challenge inarudi kwa ukubwa shehe, na mzigo utakuwa mrefu.
Inarudi. Ala.
Sasa hivi mzigo upo, sio kama zamani mzigo ulikuwa wa kubabaisha bwana.
Basi ni fursa kwa vijana.
Mpaka nimuombe bwana Mwaisa, nione bwana rafiki yangu mmoja anaitwa Jackson Lupanda Mwaisa Matrach, DJ wa zamani.
Suti zako zile, suti zako zile sijui ulikuwa unashona wapi enzi hizo? Salamu na DJ wa zamani. Watu wako wako.
Sasa unajua ile nilikuwa natoa kwenye Baraka Mpenja Challenge, moja wapo watu walikuwa wananisaidia kuchanga mchango ni bwana Lupanda HD, mzee wa Uyoa Kaliua huko. Yule bwana ni mwanangu, rafiki yangu, Msukuma mmoja kama wewe. Sasa Wasukuma watu dume, tunaongozwa na Rais Msukuma shekhe, na anapiga mzigo huko hapo, unanihoji Msukuma, unanihoji burudani, na yeye anapiga slomo kwenye matangazo yetu, yeye anapiga slomo. Picha za marudio alikiona kidali zikikoi cha chama udamu udamu, ndio master slomo mwenyewe Jackson Lupanda HD Matrach alikuwa ananichangia katika 300,000, kuta amenipa 150,000, yani nusu nusu.
Ndio. Ala.
Just imagine.
Kwa hiyo inayokuja hutachangiwa tena.
Sasa hivi hata lazima change, kwa sababu nataka nitoe mzigo mrefu.
Mzigo mrefu.
Unajua nikisema mshindi atapata milioni 2, msisimko, milioni 2 hela nyingi shehe.
Watu watauana tena.
Milioni 2 hatari.
Watu watauana huko.
Umeona? Kwa hiyo tutatengeneza Baraka Mpenja Challenge katika ukubwa wake. Na this time tunaweza tukaitoa Instagram ikaenda hata kwenye platform nyingine. Tuone vipaji mtaani. Hatujui nini kitatokea. Gwalugano Mwakaloba alikuwa mshindi, sasa hivi ni mtangazaji wa Azam TV.
Ametoka, yes, ametoka. Na watu wanasema labda ulitumika tu na kituo cha Azam TV kupitia ile kupata watangazaji.
Hapana, hapana. Haikuwa na uhusiano kabisa na Azam. Hawezi kutafuta mtangazaji Instagram bwana. Azam hawezi kutafuta mtangazaji Instagram. Mimi ilikuwa ni Ni burudani tu, watu wafurahi, tupate raha.
Ni kwako mwenyewe. Yes, kabisa.
Lakini bahati nzuri alifanya vizuri na walimuona wakubwa, akamwambia kumbe anatufaa na anatufaa, anafanya kazi nzuri shehe.
Walimuona wakawa kabisa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam sheikh. Mtazamaji, nilikuwa na Baraka Adson Mpenja, ana mengi huyu, tunaweza tukazungumza hapa hata masaa mawili na simalize kabisa, lakini kwa sababu ya muda inabidi tufike tamati. Asante kwa wadhamini wetu Grace Product Limited ambao sisi ndo wanatufanya tunazungumza, na maji haya anakunywa ndugu yangu hapa, basi anatoka kwao.
We
Tukiondoka hapa nitakupatia dawa ya meno, upeleke kwa bitatu kule wao peleka safi safi.
nipatie bana meno uzee nao tule na nyama ili
Nimekuwa naye hapa kwa muda wote huo, na nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Top Plus TV. Jina langu ni John Deki, tukutane juma lijalo. Kwa heri.